Haraka haraka. Kwa hiyo wewe nitakiwa wewe ukienda kapange vitu vyako fresh unipigie. Unajua kesho na siku ya kesho tu. Kesho kutwa naweza kuondoka. Sawa?
Haya, nitalifikiria hilo jambo.
Basi sawa.
Haya.
Haya. Tutawasiliana eh?
Haya.
Haya.
Halo. Eh? Saa ngapi unakuja? Saa 11 asubuhi. Basi sawa, itakuwa ni vizuri. Sigara la kwanza unakuja nalo? Sawa, haina shida, afu na itakuwa ni vizuri zaidi. Sawa.
Huyo tena kiguna njia. Haya, wapi saa hizi unafunga mlango?
Na mabati ningefunga nikaondoka na funguo.
Ah, mimi si unajua harakati nyingi. Kwanza nimekuja na habari nzuri.
Haya, habari gani?
Sasa si tuingie nani sitoke tu.
Ah, wewe bana ongea hapa hapa, mimi na haraka zangu. Nataka niende hivi afu narudi chat.
Unataka sikie nini?
Ehe.
Fumba macho. Kesho wifi yako anakuja.
Ha! Kesho wifi yangu anakuja?
Kesho anakuja, afu nahisi wewe hujafurahi, mimi ndo nimefurahi.
Anakuja saa ngapi?
Gari la asubuhi kabisa lile la saa 11.
Kweli?
Kweli tena nakuwa pia.
Usije kesho ukanishindisha afu mtu akawa haji hapa tutagombana ujue.
Nimesha kufanya kitu kama hicho.
Haya.
Kesho anakuja.
Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu mgeni?
Mimi ngoja nianze kufanya kwanza usafi. Wewe umesema unaenda mahali.
Mimi naenda chapu hapa narudi. Kwa hiyo endelea kufanya usafi, nikija tunaendelea. Si unajua nataka wifi yangu kesho anapokuja akute nimemwandalia maanjumati hayo. Si unajua dadako, yani nikikaa jikoni natoa vitu vinaeleweka.
Ah!
Amepata.
Ngoja mimi nikaandae chumbani kwangu kwanza.
Basi poa, chukua basi funguo. Acha mimi niende hivi.
Haya dada.
Haya.
Aha! Urudi na zawadi huko.
Mambo shoga yangu.
Safi, niambie.
Shoga yangu, ile mipango imekaa sawa.
We, usiniambie.
Shoga.
Ehe.
Mimi pale nikifika pale nitamtuma yule boya sehemu ya mbali kule akanichukulia kitu. Ushaelewa? Ukisikia simu yangu imeita, basi mpangilio tayari.
Yaani kuhusu gari usijali. Naenda hapa kupiga simu, naandaa gari, yani nitapiga simu hata 5, yani kutafuta gari la maana.
Andaa gari. Umeelewa shoga yangu? Yaani ukisikia simu yangu tu uje na gari. Tusombe vitu vyote.
Yaani mimi nitakaposikia simu yako tu pap na mimi kwenye gari pap tunakuja hapo. Unajua jike la simba.
Sawa shoga yangu.
Nikisema nimesema. Yaani nikija pale ni tunasomba kila kitu, tunamwacha na nguo zake alizozivaa. Na kwanza nyumba ingekuwa inahamishika ile pia tungebeba. Au unasemaje?
Wacha. Sawa shoga yangu, piga sana shoga yangu.
Basi sawa.
Namna hiyo.
Na mimi acha niende nyumbani na mishemishe fulani hivi na mdogo wangu. Na wewe kaeke mipango yako sawa.
Sawa shoga yangu, nakuaminia shoga yangu.
Basi fresh.
Sawa.
Twende. Kuna issue nilisahau kukwambia. Sijui nilikwambia, sijui sikukwambia. Leo bwana, yule shemeji yako ndo anakuja. Atasema mimi muongo.
Mimi mnajuana kwa kweli.
Ah, endelea kwa sababu mimi nishakuzoea, wewe endelea.
Siwezi hata kuwaingilia.
Nitafanyaje? Wewe endelea kwa sababu mimi nishakuzoea.
Leo ndo anakuja. Na muda huu nakwambia. Yaani nimetoka ndani, nimetoka kuongea naye, kaniambia nakaribia stendi. Kwa mimi nataka niruke mara moja hapo, nichukue boda boda niwahi.
Sawa?
Na usi.
Mimi utaendelea kunikuta, mimi nipo hapa nimejaa tele kabisa.
Wewe jiachie tu, umejaa tele mdengeleko leo. Sasa sikia. Huyu dada yangu unajua.
Shaanza.
Na wewe bachelor unajua. Sasa unanijua mimi zaidi ya Gaddafi unajua.
Ah, bwana wewe maneno mengi. Wewe nenda huko kampokee huyo mgeni usimgandishe huko.
Unaona anavyonifukuza dada. Wale makini huyu jamaa huyu.
Ah, usijali.
Anajikutaga bingwa wa kutongoza.
Achana naye. Si unajua mimi dada yako niko vizuri.
Kwa hiyo unanitia password uongo.
Kwa hapa amefika.
Subutu uone hapo.
Hebu mpate bwana wifi yangu. Yaani nilivyokaa hapa kwa shauku nasubiri kupokea mgeni. Yaani na mashamsham kama yote.
Sawa. Karibu da bwana.
Mimi nishakaribia tena mpaka nilikuwa nataka niondoke pia.
Hata kutembelea tembelea ndugu jamaa na marafiki.
Kuhusu marafiki, nawatembelea sana. Mpaka mdogo wangu ananiambia kiguu na njia, ananiita Mwajuma Ndala Ndege. Maana ninatembea akitoka kidogo hanikuti. Kidogo nishatoka, ila sema hao ndugu ndo hajanitambulisha kwa watu wake. Sasa nachoomba uishi na mdogo wangu vizuri, maana mdogo wangu mpole, ishi naye vizuri, njia ambazo sizo mnyooshe nini na nini.
Mpole, mpole mdogo wako mpole.
Wote tunapendana.
Jamani, surprise. Huyu ndio wifi yenu. Huyu ndio shemeji yenu. Surprise.
Wewe kupe.
Upe
Upe. Jamani, huyu anaitwa Judith bwana.
au jamani. Hivi naona vizuri au? Sendi.
Judith.
Jamani.
Judith.
Judith vipi wewe?
Rafiki yangu
Sasa nyinyi mnaona mtu kaanguka hapo mnamwangalia maana yake nini?
ngoja, hebu subiri kwanza.
Wewe, usikupee
Subiri usiwe na haraka.
Kupe vipi huyu Judith bwana?
huyu kupee huyu.
Huyo Judith wapi bwana?
Sasa kupe vipi jamani, mnaona mtu kaanguka baada mje kunisaidia kumweka hapo apate upepo, mnaanza kunaniliu.
Ehe.
Oa, sikiliza, nakusaidia tunamweka hapa, lakini huyu mimi namfahamu vizuri tena namtafuta vile.
Sasa huyu bwana naona zingua hapa.
Mbebe. Hebu mbebe kwanza. Huyu mimi nina shida naye, mbebe. Yaani hapa asijifanye kafa kika zimia, mimi nina shida naye.
Hebu acha kwanza kuongea bwana, upuuzi huo.
Ehe, kustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Baby.
Hem nisikilize kwanza.
Kwani nini hiki jamani?
Hem nisikilize.
Au mimi sielewi.
Niombeni maji basi.
Bana.
Judith.
I say.
Judith. Naomba maji basi.
Judith kivipi? Wewe Judith kivipi huyu hapa anaitwa Kupe?
Kwani
Wewe Judith umemjulia wapi huyu Kupe huyu?
huyu si kupe huyu jamani? Hebu.
Judith.
Haki ya Mungu.
Amka mpenzi wangu eh? Nyanyuka.
Haya sasa. We, hebu amka kwanza.
Nyanyuka bibi wangu.
Jikaze tu kwa uzuri.
Bebi wako.
Hebu amka.
Bebi wako mpenzi wako.
Tueleweshe. Hebu
Yaani wewe mwanamke usijifanye unazimia zimia hapo kama unazimazima kama simu ya Nokia, umesikia?
wewe. Huyu jamani kupe huyu jamani. Au mimi jamani naota.
Kupe vipi jamani, mbona mnanichanganya mimi hapa jamani?
Hem, sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja. Maana hapa sasa tunabwata.
Hebu yeye.
Nisikilize kwa makini. Wewe ongea ongea hapo. Ila akitoka hapa mimi ni naye tu mpaka anipe vitu vyangu.
Hebu simama nishuke.
Bora nilipomuona huyu kajisingizia hadi amekufa mkoani. Kaenda kufa sisi nimekufa huko. Mimi nimeflash kumbe mzima. Mimi vitu vyangu nataka. Huyu hawezi kuondoka mimi.
Yaani huyu kakuibia wewe vitu.
Chumba kizima kasafisha huyu. Chumba na sebule zote kafanya fia. Mwanamke alikuwa ajabu.
Wewe au ndo ile issue ulioniambia kwamba Grace kakudhulumu vitu vyako ulivyomwibia mume wako uliokuwa unaishi naye ndo huyu?
Wewe jiulize. Kumbe mnajua.
Kupe dada unajua?
Mimi unamfahamu ndo rafiki yangu alionipigia simu kutoka kijijini nikakwambia kwamba kuna dili amenielekeza nije nilifanye, ndo huyu nikitoka nimeenda kwake.
Wewe dada yako mwenyewe naye mwizi vile vile kumbe.
Ah, mimi sio mwizi wewe. Ha?
Ah, kumbe si mnajuana wenyewe.
Mimi mwizi kivipi?
Huyu mwizi.
Sasa tunajua nao mimi rafiki yangu, sasa ni mwizi nimeiba nini?
Nyinyi ongeeni, muongee hapo. Mimi huyu hapa mguu wake, mguu mosi mguu pili.
Huyo vipi huyu? Yaani kwa mtego.
Huyu mimi naondoka naye. Lazima akanilipe vitu vyako. Nampeleka polisi. Hivyo mambo mengine utajijua wewe mwenyewe.
Sasa hapo ndo umeongea. Issue ya polisi hapo ndo umeongea.
Oya.
Maana mimi sijaiba cha mtu.
Ngoja dada, ngoja ngoja.
Nini?
Kwa hiyo uliposema kuna mtu una mishi naye, una ramani naye ndio huyu.
Yaani huyu ndo rafiki yangu alionipigia mimi simu juzi, yaani kutoka kijijini kuja hapa nimekuja kwa sababu yake yeye. Kuna mishe zetu tofauti na hizo za kuibiana na wewe hapa.
Na hizo mishe gani bana?
Mishe zetu kama wanawake, lakini mimi sijui kama kakuibia na mimi kweli unajua kwa jina la Kupee, ila jina la Judith mimi silijui.
Ehe. Sawa. Umemsikia?
Sasa hizo mishe zenyewe naona zinaendelea kushinda.
Sikilizeni. Sikilizeni. Mbona nyinyi mlipanga mliweza kuniibia na mimi?
Unajua jinsi gani? Mimi sijakuibia, labda aliiba na watu wengine.
Wewe nyanyuka wewe.
Ah, hakuna msamaha, nyanyuka.
Wewe nyanyuka.
Tena ondoka naye baba.
Nyanyuka.
Yaani hata ukitaka kumfunga
Ah, kwa kweli tu aende.
We.
miaka 60.
He.
Aende tu kwa kweli.
Wewe mimi nyanyuka.
Nyanyuka. Hebu
Nyanyuka.
Nenda tu mama, maana usije ukanigombanisha unguo.
nyanyuka. Sasa unang'ang'ania kwako hapa.
Wewe nenda.
Wewe hapa hakuna cha msamaha.
Sasa unang'ang'ania kwako hapa.
Chukua mzigo wako akulipe vitu vyako, maana vitu vya mdogo wangu
Yaani kupee, yaani nilikopo nakutafuta
Na simama.
vimepona.
mimi nikakuwa Kafa kama kafa basi Mungu ndo kamlipa. Kumbe hujafa.
Hebu simama, unang'ang'ania kwako hapa.
Huyu hapa
Ah.
Fanya pita hivi.
mzima afya na anapumua tena kanenepa tu.
Tena usitake jamani.
Chukua na viatu vyake hivyo hivyo vitakuwa ushahidi.
Nenda tu mdogo wangu niachie, atapata mwanamke mwaminifu.
Siwezi nikusamee mwizi. Unataka
Samanini sana.
Hapana.
nikusamee mwizi?
Wewe samanini sana. Utajua na wewe na dada yako. Kumbe dada yako mwenyewe nahisi nini mwizi wewe. Nipe hilo begi lake.
Hata kama mwizi lakini hapana, kwa kweli nendeni tu Kaone vizuri.
Ah, nipe na hilo begi lake. Na ili begi mimi ni twende huku wewe.
Usinishike. Ah, nenda.
Usitaki nikuburuze.
Hapana shoga yangu, hapana. Ushoga ni ishu nyingine, undugu ni ishu nyingine.
Mimi nina roho mbaya. Wewe
Acha mimi
Nenda mama, nenda.
nikupende.
nibaki na mdogo wangu.
Wewe, yani mimi nina roho mbaya. Yani wewe nione hivi hivi. Hebu twende huku.
Wewe mwanamke mbaya wewe. Yaani unaniseti mimi kutoka huko natopa nauli yangu nije nimuibie mdogo wangu.
Twende bwana. Yaani tena nakwambia niko wewe.
Babu mkubwa wewe.
Yangu utatoa.
Huyo asipate hata zamana. Dada, kwa hiyo yule ndo rafiki yako alikuwa anakupa mipango wewe, si ndio?
Yaani yule ndo rafiki yangu ndo alonipigia mimi simu nije hapa, kumbe lengo lake ni nije tukuibie.
Mniibie mimi yani mnamaanisha?
Yaani huwezi amini mdogo wangu, yaani Mungu bado anakupenda. Kwa sababu angetumia mtu mwingine. Yaani ndo awe rafiki yake mwingine kama alivyofanya si kwa mtu huyo rafiki yako. Yaani sasa hivi tungekuwa tunaongea mambo mengine.
Ila yule kitakachomkuta huyo rafiki yako atakuja kuhadisia na wengine.
Da. Ni ya maisha. Hivi una habari kwamba vile vitu nilivyokuwa nakwambia tunaenda kununua ni vitu vyako vilivyopo humu ndani?
Vya kwangu mimi humu ndani.
Ndiyo, nikwambia kuna vitu vinauzwa bei rahisi, ndio huo mchongo ambao nilikuwa nimechonga na yeye. Kwa hiyo ilikuwa imebakia tu sisi hapa, akifika yeye kwa huyo bwana wake ni kwamba mimi niite gari twende tukabebe vile vitu tuvilete hapa. Kumbe nyumba yenyewe inaenda kuibiwa ni hii, na vitu vinavyotolewa ni vya humu ndani.
Mama,
Kwa kweli siwezi kukubali mdogo wangu, umehangaika, umemwaga jasho lako, umejenga nyumba eti nje nikusaliti kwa ajili ya tamaa ndogo ndogo. Hapana, kwa kweli siwezi. Yaani undugu ni undugu na urafiki ni issue nyingine. Hapana, kwa kweli siwezi. Mdogo wangu nisamehe sana, yaani niko chini ya miguu yako, naomba nisamehe dada yako, tuishi kama zamani.
wewe ni dada yangu na nakushukuru sana. Usingekuwa wewe ningekuwa nishapigwa na mimi.
Yaani sijategemea kabisa, na issue sio kumwambia mtu yoyote, yaani baki tu kwa siri yetu. Hata mama nyumbani usiwezi kumwambia.
Sawa, nimekuelewa dada.